Mungu anasema nalimtafuta mtu miongoni mwao ili aweze kusimama kwa ajili ya wengine. Kitu ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha ya kiroho au kwenye familia au kwenye koo tulizo nazo, huwa haokoi watu wote, anamtafuta mtu mmoja tu katika hiyo familia, na kazi ya hiyo mtu ni kusimama na kutengeneza hiyo familia iliyobomolewa, kuhakikisha inakuwa salama. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Mungu hachukui watu wote katika ukoo, na ndio maana mnaweza mkazaliwa watu 12, lakini mmoja akawa mwema, wengine wakawa waharibifu. Ni huyo Mungu amemteua ili aweze kusimamia hiyo familia bila kujali ni wa kwanza kuzaliwa au ni wa mwisho. Lakini kanuni ya Mungu, anatafuta mtu mmoja, alafu huyo ili asimame kwa ajili ya wengine, ili wengine waweze kuokolewa kupitia huyo. Kwa hiyo jukumu la wewe uliokoka ni kuitengeneza familia iliyoharibiwa, ni kumtengeneza ndugu yako ambaye hafai, ni kutengeneza watoto walioharibiwa, wengine ni mazezeta. Wewe ndio mwenye uwezo wa kuwatengeneza hao wakawa salama. Mungu anachotaka kwako wewe ni kusimama kwa ajili yao, alafu yeye anakuja kufanya baada ya wewe kusimama, ili Mungu aweze kushuka kwenye familia yako, aweze kuirekebisha familia ambayo imejaa ulevi, familia ambayo ni masikini. Anakutegemea wewe uliokoka usimame. Maana yake usilale usingizi. Ukilala usingizi, familia lazima ilale usingizi. Ukiamka na familia inaamka kupitia wewe. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Yamkini uko hapa unalia kwa ajili ya ndugu zako, unalia kwa ajili ya wazazi waokoke. Kwa nini wanaabudu mizimu? Lakini ulikuwa hujajua kwamba Mungu hahitaji ulie. Mungu anahitaji usimame, upambane, uingie upigane, uingie vitani, kwamba wewe uliyeshikilia wazazi wangu leo lazima uachie, mimi nimesimama kwa ajili yao. Kwa hiyo adui anachokifanya, usitambue nafasi yako, usielewe kwa nini umeokoka. Hujaokoka kwa bahati mbaya, hujateuliwa na Mungu kwa bahati mbaya. Alijua kwamba kwenye huu ukoo, hata kama kizazi kadhaa kimepita ambacho ukoo ulikuwa ueleweki, lakini huyu nitamtumia ili hiki kizazi kiwe salama. Wakati mimi nazaliwa kwenye ukoo wetu akina Mkwama, walikuwa ni watu wenye kuabudu mizimu, watu wenye kuabudu miungu ya ajabu, watu wenye mitala kuzaazaa ovyo nje na ndani. Lakini baada ya kuja kuokoka nikagundua kwamba kwa nini Mungu akuokoa wengine, nimekuja kuokoka mimi mwishoni. Nikaanza kutambua nafasi ya kusimama kwa ajili ya ndugu zangu. Wakati baba yangu ni mlevi, haeleweki, yuko jeshini, lakini akipata pesa hazionekani. Tunaishi maisha ya kifukara, na kati ndugu wana kazi, lakini wakipokea fedha hazieleweki. Nikasimama kwa ajili ya ndugu, na ndio nimekuletea ujumbe. Nikasimama kwa ajili ya ndugu zangu kwamba kuanzia sasa mimi nimeokoka, ninaanza kumrekebisha mmoja mmoja. Nikaanza kumkamata mzee kama shina pale nyumbani, chukua picha yake, nikaanza kuiombea, nikaanza kumwita kwa majina yake, nafunga na kuomba kwa ajili yake. Alafu kuna mwambia shetani, huna mamlaka ya kumfunga huyu mzee. Lazima kazi iende na lazima fedha zionekane. Niliposimama na kuomba, baba akaokoka. Alipookoka nikaja kwa dadangu, nikasimama kwenye maombi na yeye akaokolewa, akaanza kulijua kanisa. Familia nzima ilikuwa ijui mlango wa kanisa, hawajui. Na mimi wakati nakuwa nimejipeleka kanisani kwa sababu ya marafiki, tunaenda kwenye kipaimara kwa sababu ya marafiki. Lakini baada ya kupokea wokovu wa ndani, nikaanza kusimama kwa ajili ya wokovu. Nyumbani kulikuwa kumejaa vilinge vitupu. Nilipookoka nikaanza kusimama kufyeka hizo roho za kuabudu miungu. Hawakumwamini Mungu, waliamini miungu, waliamini mashetani. Lakini baada ya kusimama, watu wote hivi ninavyoongea wanamwamini Mungu kuanzia sasa hivi. Haleluya! Lilikuwa ni jukumu la mimi kusimama Wengi tunajiombea sisi wenyewe kwenye maisha yetu. Unajiombea ufanikiwe, unaacha shina. Na wewe leo Mungu akupe nguvu ya kusimama ukapatengeneze mahali palipobomoka kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Kupatengeneza mahali palipobomoka kuna gharama. Unahitaji kuumia, unahitaji kutoa jasho ili ndugu zako wawe salama. Yesu anasema nimeutoa uhai wangu ili iwe fidia ya wengi. Maisha ya Yesu duniani yalikuwa ni kwa ajili ya wengine. Alikuja ili wengine waokolewe, ilibidi aingie gharama, kufunga na kuomba, kusulubika na kutesa, ili maisha ya wengine yaokolewe. Kwa hiyo hata wewe ukitaka ukoo wako uokolewe, usitake starehe. Unahitaji kuingia kwenye maombi ya nguvu, kuomba ili baba aokolewe, kuomba ili shangazi aokolewe, kuomba ili mama aokolewe, kuomba ili mume wako aokolewe, kuomba ili mke wako aokolewe. Sio kutoa machozi, ni kuingia katika ulimwengu wa roho. Unapeleka mashtaka kwa Bwana, alafu unaingia vitani kwa shetani. Unamwambia Mungu, naomba kizazi hiki kiokolewe, alafu unamwambia wewe uliyekishikilia kiachie. Kwa Bwana unapeleka mahitaji, kuzimu unamwamuru adui.